Labda tuanzie hapo hapo kwanza, ugonjwa wenyewe unasababishwa na nini na ni aina ngapi za homa ya ini ambayo tunashuhudia hapa nchini?
Okay. Asante sana kwenye hilo swali. So tutaanza na kwanza kusema ini ni nini? Ini inaitwa the liver.
Okay.
Inapatikana kwenye tumbo on the hapa hivi upande wa juu. Ina kazi mingi kwenye mwili wa mtu wa binadamu. Na wakati inaitwa hepatitis inamaanisha hepa tunaita the liver, itis is called inflammation. Na inasababishwa na So hepatitis kwa full, eh?
Ati inamaanisha hepa? Ehe.
So kwenye medicine hepa ni the liver, then itis is inflammation. So hepatitis is the inflammation of the liver. Kwa Kiswahili unasema inaitwa uvimbe wa Kwenye ini.
Kwenye ini.
Inasababishwa na vitu vingi. So ya kwanza inaweza kuwa kwa sababu ya what tunaita infection, of which the most common cause ni viral infections. Halafu pia inasababishwa na vitu vingine kama madawa ama hata kukunywa pombe kwa wingi. Lakini the most common cause ya uvimbe wa ini inasababishwa na inaitwa the viral causes, which is the most common cause of hepatitis in the world. Na kwa hizo virusi tunaviita zimekuwa categorized into from hepatitis A, B, C, D and E. So hizo ndio the most common ambazo zina cause hepatitis duniani.
Aha, unapozungumzia aina ya hepatitis au aina ya ugonjwa huu wa ini unasema kuna hepatitis A, B, C na D.
D na E.
D na E, hakuna C.
Au kuna C, kuna A, B, C, D na E.
Oh, A, B, C, D na E.
Yes.
Tofauti inatokea wapi au mtu anaainisha vipi kwamba hii ni type A, hii ni type B, hii ni type D, hii ni type E? Tayari tumejua kwamba hepatitis ni uvimbe kwenye ini na sana sana unasema inasababishwa na vile virusi, viral infection, lakini pia inasababishwa na unywaji wa pombe kupita kiasi. Lakini aina hizi tofauti tunaziainisha vipi?
Haya, sasa tuanze na tumesema hepatitis ni uvimbe wenye ini.
Naam.
So kabla nianze kwenda kwenye hizo different types, tuna ile tunaita acute hepatitis. Hiyo ni ile uvimbe ambayo imefanyika kwa ghafla. Na sana sana iko inachukua less than 6 months. Na sana sana hizo huwa zinaweza kuwa resolved, huwa inaisha haraka. Alafu kuna ile tunaita hepatitis ya muda ama chronic hepatitis. Hiyo ni wakati kuna kitu inafanya ini ikuwe na uvimbe kila wakati na most of the time huwa inachukua more than 6 months. Haya, sasa tuende sasa kwa ile tumesema viral hepatitis ambayo tumeziclassify into A, B, C, D and E. So viruses ni vitu ambavyo huwa zinaweza kuathiri watu na kuna aina tofauti za virus. Kama vile tunasema HIV ni virus. Sasa hivyo tumesema ndio maana kuna type ambayo tunaita A ndio ina cause hepatitis A, B, C, D na E. So vile tunaweza kutofautisha sana sana kama hepatitis A huwa inaspreadiwa kwa njia ya mdomo, pia sawia na hepatitis E. Then hepatitis B na C sana sana huwa inasababishwa kwa njia ya kuwa contaminated na body fluids ama blood. Na hiyo sana sana B na C ndio huwa inasababisha ile hepatitis tunaita ile ya muda, chronic hepatitis. Halafu hepatitis D sana sana huwa ina affect wale ambao wako pia affected na hepatitis B as well.
Okay. Asante sana kwa hilo. Napenda sana ninapofanya kipindi hiki cha afya manake napata pia kujifunza mengi zaidi. Sijui kwako mtazamaji hali inakuwa vipi, lakini hapa studioni tunazidi kujifunza mawili matatu kuhusiana na ugonjwa wa homa ya ini inasababishwa na nini na vilevile mbinu ambazo labda mgonjwa anaweza kutumia kupunguza makali yake. Mary, nije kwako. Mwaka hii leo ni World Hepatitis Day ambayo inaadhimishwa kila mwaka Julai tarehe 28. Labda tuanzie kwa kuangazia kauli mbiu, the theme this year, na vilevile umuhimu wa kuadhimisha siku kama hii.
Kauli mbinu ambayo ni theme ambayo World Health Organization wametupea ni reducing the chances to zero. Alafu kuna ile mpangilio ambayo World Health Organization walikuwa wamesema wanataka wamalize maambukizi ya hepatitis by the year 2030. Kwa hivyo kila tunapojikumbusha siku kama hii ya kuadhimisha ama kukumbusha watu Kuhusu ugonjwa wa hepatitis ni kwamba tunasaidia kupatiana information watu waweze kujua hepatitis ni nini, inasababishwa na nini, ndio tusaidie WHO kupunguza makali na kupunguza cases, tuone kama tutakaribia hiyo goal ya 2030 ambayo pia ni goal ya Kenya, si World Health Organization pia. Kenya as a country pia ilichukulia hiyo mpangilio iweze kupunguza hizo makali ya virusi vya ama uambukizaji wa hepatitis, kwa sababu kwa mara mingi tumeona inaweza kuwa iko silent, watu wengi wako nayo na wasijue mpaka pale ambapo wataweza kupimwa, na hiyo ndio tunataka kutoa ujumbe nje, watu waweze kujua haya maambukizi yapo, yana exist. Mimi kama mtu naweza kujichunga namna gani? Kama vile daktari amesema, route contamination, fecal oral kwa mdomo, kukula vitu ambaye ziko contaminated. Kwa hivyo hygiene ni kitu ya muhimu. Ya pili ni watu wajue kama hepatitis B na C vile tumesema inaweza kuwa kuambukizwa sexually. Kwa hivyo nafaa nijichunge kama mtu anakuwa sexually active, unafaa upimwe ujue kama wewe ama mwenzako mnaye, ndio ile body fluids isiweze kutransmit kwa mwenzako, na pia kuhamasisha kama pia wazazi wamama wanapokuwa clinic ni kwamba pia inaweza kuna hiyo transmission from mother to child. Kwa hivyo ni vizuri pia wapimwe, na watu pia wajue kuna vaccine kwa kama Kenya hepatitis B vaccine iko ndani ya hiyo program ya immunization. Kwa hivyo wajue wanafaa kupata. Kama ni healthcare workers protection, tunatumia PPEs kwa hospitali zinakuwa disposed vizuri ndio tusiambukizane na mambo kama hayo. Kwa hivyo siku kama ya leo ni muhimu sana kwa sababu watu wote wanapatiwa hiyo ujumbe ndio waweze kujua vile ambavyo watajikinga, vile ambavyo watatibiwa wakikuwa na maambukizi.
Naam, asante sana Mary, ni afisa tabibu na vilevile mweka hazina KUCO. Unasema kauli mbiu mwaka huu ni reducing the chances to zero.
Yes.
Aha, asante sana. Ameungana nasi Daktari Daniel Nyongesa ambaye ni mtaalamu wa afya MedLife Hospital Ruiru. Karibu sana daktari studioni. Tayari umepata kwamba dau limeng'oa nanga na tunaangazia ugonjwa wa homa ya ini, yani hepatitis, hii leo ikiwa ni World Hepatitis Day. Tayari tumepata kusikia kutoka kwa Daktari Chemai kwamba kuna aina tofauti tofauti ya hepatitis au homa ya ini, na ningependa kusikia kutoka kwako, utueleze ni aina gani za homa ya ini ambazo zinaathiri watu wengi zaidi katika taifa la